Harakati za Bongo.
Yo.
Bwana Paul, pole na mchezo.
Nashukuru bwana.
Hivi karibuni mtoto wako Godbless baada ya Meddie Kagere kushinda goli dhidi ya Yanga alionekana kama anafurahia na kuweza kumuimbia nyimbo nzuri huku akisema mpeni Kagere. Leo umepoteza mchezo, unaizungumza vipi?
Kuhusu mchezo tumepoteza kweli na tulistahili kupoteza kwa sababu tulifanya makosa mengi sana ambayo yalitugharimu yakatufanya mpaka tukaadhibiwa. Wapinzani wetu waliweza kutumia yale makosa yetu, walitumia weakness zetu wakaenda kutuadhibu. Mchezo wa mpira una makosa, ukifanya makosa unaadhibiwa. Kuhusu Godi, dogo bwana yule mimi namchukulia kama mtoto, au sio bwana? Ni mtoto, na mara nyingi mtoto anapokuwa anafanya kitu anachokipenda unamwacha anafanya, au sio bwana? Huwezi kumzuia, anafanya vitu vingi sana, umeona, tofauti na hicho alichokifanya, umeona. Kwa hiyo mimi namchukulia tu kama anaendelea vizuri na ukuaji wake, anapokuwa anavundua vitu, anafanya vitu vingine ambavyo hata mwezi kutarajia. Nafikiri shule pia inamchangamsha kwa sababu kaanza shule akiwa bado mdogo sana dogo. Hilo goli la kwake dogo, si unajua?
Goli la Godbless.
Goli la God bless you basi.
Baada ya Kagere sasa naye ameshinda goli na Godbless leo atakuwa katika hali gani kama unavyomuona kama mtoto wako, sababu Meddie Kagere ameshinda goli na wewe pia umeshinda. Hii inaweza kawa ni zawadi zaidi kwake.
Mimi sijui dogo huko aliko, umeona, lakini mimi kuzungumzia sasa nikamzungumzia mchezaji mwenzangu ambaye wa timu pinzani. Mimi najizungumzia mimi kama mimi. Goli ambalo nimelifunga mimi nalitoa kwake dogo God bless. Basi.
Ulikuwa umeonekana umeweza kupeleka alama kwa golikipa mpaka baada ya goli kufungwa. Nini hasa kilitokea baada ya kufanya hivyo? Maana ya mchezo tu golikipa alifanya makosa.
Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, au sio? Unapofanya makosa unaadhibiwa. Na golikipa wetu alifanya makosa. Unapokuwa katika situation ya mchezo hauwezi kwenda kuongea naye kama unamnong'oneza, au sio? Kwa hiyo lazima uzungumze kwa lugha ya kushout ili aweze kukusikia. Ni mmoja kati ya michezo, lazima mweze mnaelekezana. Mpira wa miguu lazima tukubali kuambiana. Tunaambiana ili tuweze kuperform vizuri. Tusipokubali kuambiana hatuwezi kuperform vizuri.
Baada ya kufanya hivyo, huoni kama ilikuwa kama imemtoa mchezoni?
Hapana. Sisi tuna desturi moja, tunakubali kuambiana. Mwenzako anapokosea mwambie. Na mpira hamwezi kucheza kibubu. Umeona, lazima mwe mnacheza huku mnazungumza. Ndio means kubwa ya kuweza kuperform vizuri.
Mnaambia nini sasa mashabiki wenu wa Lipuli baada ya kupoteza mchezo huu wa kwanza katika uwanja wenu na Simba?
Mashabiki wa Lipuli mimi nawaomba wasikate tamaa. Waendelee kutusupport, waendelee kuipenda timu yao kama ambavyo walikuwa wanaipenda mwanzo, na imani tutafanya vizuri michezo inayokuja kwa sababu tumepoteza huu mchezo. Hatujashuka daraja labda, au sio bwana? Labda tumepoteza pointi 3 tu katika mchezo leo. Bado na michezo mingi ya kuweza kujirekebisha na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Neno moja kwa mtoto wako Godbless.
Nampenda sana.
Nikushukuru sana.
Haina noma.
Harakati za Bongo.
Yo.